Amepandisha thamani yangu sana, kufanya kuwa mzima. Hemani, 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 we vumilia kuwepo hemani, hata kwa uchovu ukae tu hemani, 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 hatukisinzia ukae tu hemani, hemani, nguvu zikiisha katu hemani, hemani, kila siku uwe hemani, ukitaka uwe na akili maarifa ya ajabu, basi uwe hemani muda mwingi kwa siku, na pia usibebe mzigo mzito wa maisha yako peke yako, basi uwepo sana hemani, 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 uwepo sana siana vibaya. Ukitaka uhusiano wa familia yako, ndoa yako kuimarika, basi wote hamasishaneni, mukutane sana hemani. Huko mukitoka, fahamu zenu zitakuwa zimegongwa gongwa, zimepangwa pangwa na kuwekwa sawa. Kitaka ujue hilo ni hema la Mungu la kukutania, basi injili inayohubiriwa hapo ni ile inahamasisha sana kutenda mema na kuwa na bidii juu ya kazi na kuwa makini juu ya manini kunitafuta wakati imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu. Ni kwa sababu hiyo aliendelea kukua, akiongezeka kimo na hekima, akipendeza Mungu na wanadamu. Samueli alilala katikati ya hekalu pamoja na sanduku la Bwana. Ni kwa sababu hiyo Mungu alisema naye. Zaidi ya hayo, aliendelea kukua akifanya maamuzi yote sahihi. Daudi alisema, neno moja nimelitaka, nalo ndio nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Baba yangu siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake, kwa kuwa tu atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, kwa sitara hema yake na kuninua juu ya mwamba. Ni kwa sababu hiyo Daudi ufalme wake ulikuwa imara mno. Lakini pia aliendelea kusema jambo la ajabu, kwamba maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu mezionea shauku nyua za Bwana na kuzikondea. Wakati wengine wanakonda kwa manung'uniko, wakiwemo sana nyumbani mwa Bwana, wakisema tunachelewa. Lakini Daudi alikonda alipoona nyumba ya Bwana na hajakaa humo. Hayo ndiyo maajabu ya dunia. Aliendelea kusema, Shomoro naye ameona nyumba na mbayuwayu amejipatia kiota alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako.